Ana mataji zaidi ya 30 na kitu, kawapita wakina Mourinho wote, baki na Carlo Ancelotti. Shamba mzuri. Tumeona nani, Arteta katoka kwa kocha msaidizi wa Manchester City mpaka sasa hivi anafanya vizuri Arsenal. Huyo Ten Hag nimemuona alikuwa kocha msaidizi Bayern Munich wa Pep Guardiola. Baada hapo kaja kuwa kocha bora Ajax, sasa hivi Manchester United. Kwa kina Vincent Kompany tumeona wote. Kwa hiyo haimaanishi kila ni kwa msaidizi kwamba hawezi kuwa mbora. Na mara nyingi kazi kubwa unaona hivyo, kuna mpaka mwalimu anakaa kwenye benchi na ambao bana utanisaidia hapa. Basi ule mkuu kaona kuna kitu cha ziada anacho huyu mwalimu ambacho anaweza akashirikiana naye wakajenga kitu bora. Ndio maana ukiangalia Raja mabingwa wa ligi na mabingwa wa kombe lao la FA ya kule Morocco. Maana yake na wamecheza ligi bila kupoteza mchezo huu mmoja. Maana yake kwamba benchi la ufundi lilikuwa strong, lilikuwa lina nguvu zaidi. Na nguvu imetokana nini? Kocha wa sasa hivi wa Simba alikuwa ni msaidizi. Ushamfahamu vizuri. Kwa maana yake kama alikuwa ni msaidizi, kwa alikuwa na mambo anayo ambayo anaweza akasaidia Simba. Kwa haimaanishi mtu kuwa wa pili au kuwa katoka B kwamba hataweza kufanya mambo mazuri. Anaweza kufanya mambo mazuri. Lengo tu ni kupa ushirikiano na kumpa mtu ajitanue. Yaani wakati mwingine mache mtu awe huru sasa. Tuache zile protocol zile kwamba kwa kuwa umewaleta yeye watano basi wote watano wafanyaje? Au wawili at least waingie. Hapana. Mwache mwalimu mwendo achague. Na kwa uzuri sasa hivi Simba kidogo kuna wale majiant yale hawapo. Wale kufanya upate wakati mgumu. Kina Chama kipindi kile, kina Saido. Unajua kuna watu yuko lazima kukutana nao na inabidi wacheze tu. Hata kama Maka asipocheza kimemo kitatoka juu kwa bana watu muone Chama. Lakini sasa hivi mwalimu anakuja kwenye nyakati nzuri. Yaani Simba mtu pekee ambaye kule mbele labda naweza kusema labda ndio father ni nani? Ni nani? Kibu Dennis. Naye sio kivile ukasema kwamba hata kama kikaa benchi watakulaumu. Sema nzuri. Kwa mwalimu pale ana option nzuri tu sababu watu wote wale ni wapya. Kwa hiyo mwalimu anaangalia yule nani ambaye ana perform vizuri basi atampa mchezo. Kwa hiyo mimi naamini tumpe nafasi, yani tusijaji watu kutokana na makaratasi yao. Tuangalie watu kutokana na kile ambacho wanachokionyesha uwanjani. Kwa hiyo tumpe nafasi. Leo anaondoka Simba na kwenda nafikiri Morocco, si Misri. Kuwa na pre-season mpaka tarehe 3 tutaangalia manuva mpaka siku ya Simba Day, manuva tu tutaangalia manuva pale. Baada ya manuva kuna ngao tarehe 8 na kuja baada ya ngao msimu unaanza. Kwa hiyo tuwe watu wa kujaji kitu ambacho tunachokiona katika msimu, sio kabla ya msimu. Kwa hiyo mimi naamini, mimi nimejifunza kitu kuto kutaka kuwa wa kwanza. Unajua kuna sasa hivi sisi tuna tabia fulani ya kutaka kuonekana alisema. Unajua ile alisema, mimi sipo katika uwanja wa alisema. Mimi sasa hivi nimeziba mdomo. Tena mfano kama kwa Simba hii, nimeziba mdomo kwa sababu hata viongozi pia wanatakiwa wazibe mdomo kwa sababu washaongea sana. Kwa siku mashabiki hawakuona kile ambacho wanachozungumzia, si ndio? Kwa sasa hivi kilichobaki ni kuziba mdomo, tuone vitendo sasa kwenye uwanja. Kwa hiyo mimi nasubiri vitendo tu, sio mtu wa kuzungumzia chochote, lakini naamini kwamba mwalimu aliyemchagua ni mwalimu sahihi, wamefanya uchaguzi, usajili sahihi. Kwa kilichobaki ni kuangalia sasa katika pitch nini watakileta. Kidogo. Halo. Katoka kwa kocha msaidizi wa Manchester City mpaka sasa hivi anafanya vizuri Arsenal. Huyo Ten Hag nimemuona alikuwa kocha msaidizi Bayern Munich wa Pep Guardiola. Baada hapo kaja kuwa kocha bora Ajax, sasa hivi Manchester United. Kwa kina Vincent Kompany tumeona wote. Kwa hiyo haimaanishi kila ni kwa msaidizi kwamba hawezi kuwa mbora. Na mara nyingi kazi kubwa unaona hivyo, kuna mpaka mwalimu anakaa kwenye benchi na ambao bana utanisaidia hapa. Basi ule mkuu kaona kuna kitu cha ziada anacho huyu mwalimu ambacho anaweza akashirikiana naye wakajenga kitu bora. Ndio maana ukiangalia Raja mabingwa wa ligi na mabingwa wa kombe lao la FA ya kule Morocco. Maana yake na wamecheza ligi bila kupoteza mchezo huu mmoja. Maana yake kwamba benchi la ufundi lilikuwa strong, lilikuwa lina nguvu zaidi. Na nguvu imetokana nini? Kocha wa sasa hivi wa Simba alikuwa ni msaidizi. Ushamfahamu vizuri. Kwa maana yake kama alikuwa ni msaidizi, kwa alikuwa na mambo anayo ambayo anaweza akasaidia Simba. Kwa haimaanishi mtu kuwa wa pili au kuwa katoka B kwamba hataweza kufanya mambo mazuri. Anaweza kufanya mambo mazuri. Lengo tu ni kupa ushirikiano na kumpa mtu ajitanue. Yaani wakati mwingine mache mtu awe huru sasa. Tuache zile protocol zile kwamba kwa kuwa umewaleta yeye watano basi wote watano wafanyaje? Au wawili at least waingie. Hapana. Mwache mwalimu mwendo achague.
Na kwa uzuri sasa hivi Simba kidogo kuna wale majiant yale hawapo. Wale kufanya upate wakati mgumu. Kina Chama kipindi kile, kina Saido. Unajua kuna watu yuko lazima kukutana nao na inabidi wacheze tu. Hata kama Maka asipocheza kimemo kitatoka juu kwa bana watu muone Chama. Lakini sasa hivi mwalimu anakuja kwenye nyakati nzuri. Yaani Simba mtu pekee ambaye kule mbele labda naweza kusema labda ndio father ni nani? Ni nani? Kibu Dennis. Naye sio kivile ukasema kwamba hata kama kikaa benchi watakulaumu. Sababu nzuri. Kwa mwalimu pale ana option nzuri tu sababu watu wote wale ni wapya. Kwa hiyo mwalimu anaangalia yule nani ambaye ana perform vizuri basi atampa mchezo. Kwa hiyo mimi naamini tumpe nafasi, yani tusijaji watu kutokana na makaratasi yao. Tuangalie watu kutokana na kile ambacho wanachokionyesha uwanjani. Kwa hiyo tumpe nafasi. Leo anaondoka Simba na kwenda nafikiri Morocco, si Misri, kuwa na pre-season mpaka tarehe 3 tutaangalia manuva mpaka siku ya Simba Day, manuva tu tutaangalia manuva pale. Baada ya manuva kuna ngao tarehe 8 na kuja baada ya ngao msimu unaanza. Kwa hiyo tuwe watu wa kujaji kitu ambacho tunachokiona katika msimu, sio kabla ya msimu. Kwa hiyo mimi naamini, mimi nimejifunza kitu kutaka kuwa wa kwanza. Unajua kuna sasa hivi sisi tuna tabia fulani ya kutaka kuonekana alisema. Unajua ile alisema, mimi sipo katika uwanja wa alisema. Mimi sasa hivi nimeziba mdomo tena, mfano kama kwa Simba hii, nimeziba mdomo kwa sababu hata viongozi pia wanatakiwa wazibe mdomo kwa sababu washaongea sana. Kwa siku mashabiki hawakuona kile ambacho wanachozungumzia, si ndio? Kwa sasa hivi kilichobaki ni kuziba mdomo, tuone vitendo sasa kwenye uwanja. Kwa hiyo mimi nasubiri vitendo tu, sio mtu wa kuzungumzia chochote, lakini naamini kwamba mwalimu aliyemchagua ni mwalimu sahihi, wamefanya uchaguzi, usajili sahihi. Kwa kilichobaki ni kuangalia sasa katika pitch nini watakileta. Kidogo. Halo.